Jamii ya Wadruze ni mojawapo ya makundi ya kidini yenye asili ya kipekee kabisa katika ulimwengu wa Kiarabu na Kiislamu. Imekuwa ikiishi kwa karne nyingi katika maeneo ya milima ya Syria, Lebanon, Israel na Jordan, huku wakizingatia mafundisho ya kidini ya siri na maisha ya kujitenga na kijamii. Asili ya dini ya Druze inaanzia katika karne ya 11 katika milki ya Fatimid huko Misri. Ilichipuka kutoka kwenye Uislamu wa Shia wa dhehebu la Ismaili, lakini kwa haraka ilijitenga kuwa imani ya kipekee iliyochanganya falsafa ya Kigiriki, dini za Mashariki ya Kati na fikra za kale za Plato na Aristotle. Mafundisho ya Druze yamefichwa na haruhusiwi kufundishwa kwa watu wa nje au kwa vijana mpaka wafikia utu uzima. Kwa sababu hiyo, dini ya Druze inachukuliwa kuwa jamii ya dini ya kifungo cha damu, ambapo mtu huzaliwa akiwa Druze, si kujiunga tu kwa hiari. Wadruze wamekuwa jamii yenye tahadhari ya hali ya juu katika historia. Katika nyakati tofauti wamejiondoa kwenye siasa za wazi au kujihusisha na tawala zilizo madarakani. Kwa mfano, walishiriki kwa tahadhari mapinduzi ya Waarabu dhidi ya utawala wa Ottoman, lakini wakajitenga katika vita vya Syria vilivyofuata. Hii jamii imekuwa na tabia ya kujihifadhi kisiasa na mara nyingi hujitengenezea vikosi vyao vya kujilinda na taasisi zao za kijamii. Katika nchi ya Syria, Wadruze hukaa hasa katika jimbo la Sweida, kusini mwa nchi hiyo, eneo la milima lililojitenga kidogo kutoka mijini. Wanakadiriwa kuwa karibu asilimia 5 hadi 7 ya idadi ya watu wa Syria, na licha ya kuwa wachache, wamekuwa na ushawishi mkubwa katika historia ya kisiasa ya taifa hilo, hususan katika jeshi. Katika nchi ya Israel kuna takriban raia wa Kidruze 150,000 ambao wengi wao hukubali uraia wa Israel na hutoa huduma kwa jeshi la ulinzi la Israel la IDF. Hii inawafanya kuwa kundi pekee la Waarabu katika Israel lenye uwakilishi wa kijeshi wa kiwango kikubwa. Hata hivyo, katika eneo la milima ya Golani ambalo lilichukuliwa na Israel kutoka Syria mwaka 1967 na kutangazwa kuwa sehemu ya Israel mwaka 1981, kitendo ambacho hakijatambuliwa kimataifa, baadhi ya Wadruze walikataa uraia wa Israel na kubaki wakijiita Wasiria waaminifu. Mnamo Jumapili sasa Julai 13 mwaka 2025, hali ya usalama ya Syria ilivurugika ghafla baada ya kutekwa nyara kwa mfanyabiashara mmoja wa Kidruze huko Sweida, kitovu cha jamii ya Druze nchini Syria. Tukio hilo lilikuwa chachu ya kuibuka kwa mapigano makali kati ya wanamgambo wa Druze na vijana kutoka jamii ya Sunni Bedouin waliokuwa wakituhumiwa kuhusika. Katika siku chache zilizofuata, zaidi ya watu 300 waliuawa, wengi wao wakiwa raia wa kawaida na wanamgambo wa pande zote mbili. Ripoti kutoka kwa shirika la Syrian Observatory for Human Rights zilithibitisha pia kutokea kwa mauaji ya kiholela, watu kutekwa na kuuliwa kinyume na sheria, huku hali ya taharuki ikitanda katika miji ya kusini mwa Syria. Mapigano haya ni mabaya zaidi kwa kushuhudiwa katika jimbo la Sweida tangu mapambano ya mwezi Aprili na Mei, ambapo makumi ya raia wa Kidruze waliuawa katika makabiliano na vikosi vya usalama wa serikali mpya. Hali hiyo imeongeza uhasama kati ya jamii hiyo na mamlaka ya sasa ya nchini Syria. Tangu kuondolewa kwa rais wa zamani Bashar al-Assad mwezi Disemba mwaka jana, baada ya mji wa Damascus kutekwa na waasi wa Kiislamu, Syria imekuwa chini ya uongozi wa Ahmed al-Sharaa, mpiganaji wa zamani wa jihad na kiongozi wa muungano wa vikosi vya Kiislamu vilivyoshika madaraka. Alijitangaza kuwa rais wa mpito akiapa kuleta utulivu na mwelekeo mpya nchini humo. Hata hivyo, baadhi ya jamii za wachache zikiwemo Wadruze, Wakurdi na Alawite zimekuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu utawala mpya. Wadruze kwa upande wao wamekataa kujiunga na vikosi vya usalama vya serikali, wakiona kuwa serikali hiyo ina ajenda za kidini na kutokuaminika. Hali hiyo imewalazimu wengi wao kujitegemea kwa wanamgambo wa ndani kwa ajili ya usalama. Sasa mnamo Jumanne Julai 15, Israel ilianzisha mashambulizi ya anga katika maeneo ya Sweida ikisema inalenga kuwalinda raia wa jamii ya Druze dhidi ya mashambulizi ya serikali ya Syria. Israel imekuwa ikidai kwa miaka mingi kuwa mlinzi wa wachache katika eneo hilo, na Wadruze kwa kuwa jamii inayopatikana na milima ya Golani wamekuwa mstari wa mbele Kwenye ajenda hiyo ya Israel. Hii si mara ya kwanza kwa Israel kufanya mashambulizi ndani ya Syria kwa madai ya kuwalinda Wadruze. Mwezi Mei, Israel ilifanya mashambulizi karibu na ikulu ya rais mjini Damascus kwa kile ilichokiita onyo kali dhidi ya mashambulizi dhidi ya jamii hiyo. Lakini hali imezidi kuwa taharuki hasa baada ya Israel kupanua mashambulizi yake tarehe 16 Julai mwaka huu hadi makao makuu ya jeshi la Syria na wizara ya ulinzi mjini Damascus. Shambulio hilo lilikuwa la moja kwa moja na la kihistoria kwa kuwa lilitangazwa mubashara na kituo cha televisheni ya taifa cha Syria. Wakati ripoti ikiripotiwa hewani, mlipuko mkubwa ulisikika na kamera zikamuonesha akikimbia mtangazaji. Mashambulizi ya Israel hayakuishia tu kuwa hatua ya kijeshi, bali pia yamezua mjadala mkubwa wa kimaadili na kijamii ndani na nje ya Syria. Baadhi ya Wadruze, hasa walioko Israel na Lebanon, wamekubali msaada huo kama wa dharura, lakini wengi wa Syria wanaliona kama jaribio la Israel kuchochea mgawanyiko wa kikabila na kujipanua kijeshi katika eneo hilo. Tangu kuanguka kwa Bashar al-Assad, Israel imeonekana kubadili mkakati kutoka kujihami kwa Irani na Hezbollah pekee hadi kujionyesha kama ngome ya wachache waliotengwa, jambo ambalo linaweza kuchochea zaidi migogoro ya kidini, kisiasa na kimataifa. Kwa upande wa serikali ya Syria, Ahmed al-Sharaa anaonekana kuwa na wakati mgumu sana wa kujenga imani kwa jamii za wachache. Mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na vikosi vyake dhidi ya Wadruze yamevunjilia mbali majaribio yoyote ya ushirikiano wa kitaifa. Mgogoro huu unaoendelea kati ya Wadruze, vikundi vya Kiislamu, serikali ya Syria na Israel ni kielelezo cha jinsi Syria inavyozidi kutumbukia kwenye mgogoro wa mwelekeo. Hali iliyopo si ya vita vya kisiasa tena, bali ni mgawanyiko wa migogoro ya kidini, kikabila na kimataifa na yenye hatari ya kudumu kwa miongo zaidi. Jamii ya Druze, licha ya kuwa ni wachache, sasa wamekuwa kitovu cha vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoingia sura mpya, wakiwa wamebanwa kati ya mashambulizi ya serikali, tishio la vikundi vya Kiislamu na msaada wenye masharti kutoka Israel. Hatima yao inabaki kuwa ya mashaka makubwa. Ikiwa suluhu ya kweli haitapatikana, Syria inaweza kushuhudia kuvunjika kabisa kwa muungano wa kijamii na utawala wa kijiografia, ambapo kila jamii itajitawala kivyake, hali ambayo sasa itafanya Mashariki ya Kati kuwa kitovu cha migogoro isiyoisha. Naitwa Onesmo Sangalali.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.